Moving on, Kiambu County government, in a joint effort with the National Land Commission, has initiated a process to issue title deeds to landowners in the controversial Githunguri ranching land in Ruiru Sub-County. The governor, Kimani Wamatangi's administration is undertaking a verification exercise to confirm ownership of the land to facilitate processing of the title deeds. County Executive Committee Member of Lands Salome Wainaina said the county had taken a neutral stance to bring together all the warring groups within Githunguri Ranching Company with the intention of making sure landowners get titles to the parcels of land they bought and the public land is surrendered for it to be used for public amenities.
Wanyanya pale mababu wanalia sana juu unaonaga mtu anataka kupeleka labda hii title yake bank apeo ka kitu hawezi fanya juu hana title. Kwa hivyo hiyo ni furaha kubwa sana sisi kwetu watu wa Ruiru wa biashara wa Gatong'ora.
Tumeteseka na hii mambo ya Githunguri Ranching Company. Mama ameuza mbuzi mpaka kuku zake tukifuata hii mambo ya saba. Lakini leo tumeshukuru kwa sababu tumepata ripoti, hakika tutapata hiyo saba letu.
County government ndio pia iweze kuapprove any amendment map, lazima pia wao waweze kuthibitisha. Tunaelewana? Na ndio maana tuko na hii shughuli ya kuthibitisha, kwa sababu huwezi kuwa tu una approve kitu ambayo haujui genesis yake.
Watu wa Githunguri wale wana deserve kupewa titles zao watapewa. Githunguri Ranching Company does not issue titles. Titles are issued by the government of Kenya. We are the government. Then what he does, huyu mtu ambaye anataka kupata title asipate title yake.
Now, students applying for higher education funding.